Tofauti. Hata unasema noma imekuwaje? Unaweza bonga? Noma imekuwaje? Ndio msee wako adedi.
Mimi sijafanya shit. Tu msee amekuja tu kwa nyumba akaanza kunivuruga, akaniambia nakupiga nikuue. Na kama sikuui leo wewe ndo na mimi ndo najimali.
Ongeza sauti kidogo. Aya, mlikuwa mnapigana ama amekukujia kwako?
Amenikujia akaanza kunipiga. Juu amepata kuna beshte yangu alikuja kwa nyumba jana. So alikuwa na mtu wake. Sasa ndo akakuja akapata arrest, umeelewa?
Beshte yako alikuwa kwako?
Jana.
Mwanaume ama mwanamke?
Mwanamke.
Alikuwa kwako?
Yake.
Aya, alafu?
Alafu sasa waka nini akapata CD kwa nyumba. Akasema ni mimi. In fact hata nilikuwa nimeambia caretaker niko na
Beshte yako ndo alipata CD.
Ah, huyu saizi
Huyu mwanaume.
Sasa vile nimenini, kumbe ameniwekea ngori anakuja kunipiga. Akaniambia ati hizi CD zina ulikuwa unakulana na nani na CD? Nikamwambia si nilishakwambia. Hakuna venye nilikulana na mtu hapa na CD. In fact hata situmiangi CD, hivyo ndo nikamwambia. Si akanishika hivi, akanipiga maedi, akaambia nakuua. Nakuua leo na nisipokumaliza leo mimi najimaliza.
So imefikaje yeye mwenyewe akakufa? Hiyo damu imwagika mingi.
Mimi sasa ndo nakwambia, mimi sasa sijui vile imehappen. Juu mimi nimetoka kwa nyumba nimemwacha amesimama kwa mlango na nikatoroka. Kama
Sasa inasemekana ulikuwa unapigana na yeye.
Si nakwambia, damu ni yenye alikuwa ananipiga.
Juu hata uko na damu.
Unaona kwa mapua hata nini vile alikuwa ananipiga. Alikuwa ananipiga maedi na huko. Yeah.
So wewe umemwacha nje
Na nikatoroka.
ukatoroka ukaenda?
Nimetoroka kukuja huku chini juu mimi yani sasa ukinianza kuniambia like unaniua, what will I do? Si nitoroke. Yeah.
Ukarudi ukapata.
Hazikuwa stima, kulikuwa na giza.
Huyo jamaa anaitwa nani?
Kwa Brian.
Ni mkabila gani?
Luhya.
So guys, hiyo ndio breaking news inaendelea hapa guys. Huyo jamaa anaitwa Brian, inasemekana ameuliwa na mtu wake, lakini venye unasikia statement ya mtu wake ni tofauti. Anasema walikuwa wanapigana, so baada ya kupigana huyo jamaa akasema labda amuue ama ajiue, na kutoka hapo yeye anasema akatoroka, lakini kulingana na venye jamaa amemwaga damu mingi sana hapa chini, inawezekana huyo jamaa, siwezi waonesha hiyo mwili juu hiyo video itaangushwa. Lakini kwa umbali ukiangalia huko mbele kuna mwili iko hapo. Kwa umbali ukiangalia huko mbele kuna mwili imemwaga damu mingi sana. Jamaa amededi. Sitaki kuoneshana kwa sababu hiyo video itaangushwa. So iko hivyo guys. Iko hivyo. Iko hivyo.
So kuna siku mimi nishaiambiwa kwamba usiwahi tembelea mwanamke wako nyumbani kwake, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo wanawake wakiwa peke yao wanavifanya, ambapo definitely wewe kama mwanaume hauwezi ukakubali kuviona kwa macho yako, ukiviona kabisa hivi vinatendeka. Na wanawake ni wale watu ambao siku zote wako na namna ya kudanganya ama wako na namna ya kumzungumza mwanamume wake ili mradi aweze kukubaliana na yale matakwa yake ambayo yeye anataka yata. So tukianza kuangalia historia nzima hapa, ambapo tunaelezewa baada ya kwamba huyu mwanaume ambaye aitwa Brian ameweza kuaga dunia kwa kuchomwa kisu na mwanamke wake. Hiyo ndo halisi na hiyo ndo sahihi ambayo ipo. Ni pale ambapo baada ya huyu mwanaume alitembelea mwanamke wake nyumbani kwake na kwenda kutana na CD, ile protection condom, ambapo alikuwa na hasira kwa sababu alijua wazi kabisa hapa mwanamke wangu ametembelewa ama hapa mwanamke wangu amekanyagwa nyumbani kwangu. Na kitu ambacho yule mwanamke alikuwa anajitetea nacho ni kwamba yasema jana yake kuna rafiki yake wa kike ambaye alikuja nyumbani kwake, na alipokuja nyumbani kwake alikuja na mwanaume wake, ambapo hao ndio walifanya mapenzi kwenye kile kitanda, na mwisho wa siku akatumia ile CD ambayo ni condom na kuiacha pale nyumbani kwake, ambapo huyu mwanaume alikuja akaipata. So unajua kuna vitu vingine ambavyo hata mwanamke akikwambia wewe kama mwanaume utajua hapa nadanganywa, hapa napigwa changa la moto la macho, kwa sababu hakuna venye sahihi mwanamke ambaye ako na nyumbani kwake atakaribisha mwanamume mwingine aje pale na akaribisha mwanamke wake aje pale wafanye uchafu wao pale, wakati yeye yuko pale yuangalia, na mwisho wa siku ye akijua wazi kabisa kuna mwanamke ambaye ni rafiki yangu amekuja na mwanaume wake waje wafanye uchafu nyumbani kwangu. Kwa nini vile vitu ambavyo ni kama condom ambayo alijua wazi kabisa imetumika, ni chafu, ni mbovu, haistahili kuwa hapa, kwa nini aliiacha pale? Kwa minajili gani? Kwa sababu alijua wazi kabisa hapa ni kwangu, I don't have any problem. So ni wazi kabisa 100% kwamba huyu mwanamke ndio alicheza ile blanda ya kuleta mwanamume nyumbani kwake, na kiangalia kiuhalisia si blanda wala hatuwezi tukaita blanda, kwa sababu yeye alikuwa yafanya akijua pale ni kwake na labda rent Maybe mwanaume ndio yalipa, ama hata kama labda yeye mwenyewe ndio alipa, akijua wazi kabisa jamaa amependa, amepata mpenzi wake, lakini mwisho wa siku hakukuwa cha mapenzi ya dhati, kwa sababu mwanamke alikuwa akileta wanaume wengine. Ndio pale ambapo akafanya kitendo cha maajabu kama hichi. Na sasa shida yetu sisi wanaume pia wakati mwingi sana hatupendi kukubali kuachwa, ama hatupendi kabisa kukubali kuona hili jambo hapa ambapo limefikia, mimi sina changu. So mwanaume naye pia alijitahidi ili mradi aweze kuonyesha hasira zake kwa huyu mtoto wa kike, ambapo ilimbidi aanze kumpiga na kumpiga mahedi kwa kumpiga makofi na mangumi. Ndio pale ambapo mwanamke naye pia ilibidi ajitetee kwa kutafuta njia yoyote ile ili mradi aweze kujitetea, na mahali ambapo aliangukia ni pa kuchukua kisu na kumchomeka huyu mwanamme na kumwagisha damu nyingi sana ambazo zilimfanya avuje damu kupita kiasi na kuaga dunia pale pale. Majirani walikuja wengi kibao sana, marafiki, na walipokuwa wakichukua video mara ya kwanza mwanamke huyu alikataa kabisa kuchukua video. Mwisho wa siku akaambiwa ajitetee kwa sababu ile nguo yake alikuwa amevaa asili ya dera ilikuwa imejaa damu nguo nzima. Ndio pale ambapo alijitahidi kujielezea, ambapo alikuwa akisema kwamba huyu mwanamme alikuja akapata kondom kwangu na akasema ataniadhibu ili mradi aweze kuniua, na kama hatoniua basi yeye atajiua mwenyewe. Ndio pale ambapo mimi nikang'ang'ana nikajitoa, na mwisho wa siku nikapata amejiua. So unajua haileti sense ati walikuwa ndani wakipigana, mwisho wa siku mtoto wa kike akakimbia, na hiyo basi mwanamme akajiua mwenyewe, wakati yeye mwanamke hakuna thibitisho kwamba mwili mzima wake umejaa damu. So nafikiri ni funzo tosha la sisi watoto wa kiume kokote pale ambapo tupo, Kenya, Tanzania, Uganda, tuweze kujilinda na kujitunza uhai wetu kupitia mikononi ya wanawake kama hawa, kwa sababu wanawake sio siku zote wanawake mashetani, lakini wengi wao ni wale ambao hawana hata chembe ya huruma. Unaweza ukafanya mambo mengi sana kwa mwanamke ukidhania kwamba ikifika wakati wake yeye afanye mazuri kwako, my friend, atakukimbia, hatokujali, hatofikiria kama ulimfanyia hivi na vile na vyote, atayasahau pale pale na kwenda zake kwa mwanaume mwingine ambaye yeye anadhani ya kwamba yule mwingine amempenda kwa dhati. Mwisho wa siku, trust me, kwenye hino dunia ipo siku ambapo atakuja ataketi chini na kuanza na kuwazua ya kwamba afadhali mtu fulani alikuwa akifanya ABCD, lakini kwa sasa hayupo tena duniani. So watoto wa kike tujitahadhari, tusiweze kuchukua sheria mikononi tukafanya vitu vya maajabu kama hivi, kwa sababu as we are talking at the moment, huyu msichana amepelekwa mahakamani na amekubali ya kwamba yeye ndo ameua, na mwisho wa siku sheria itachukua mkono wake, na kiukweli kabisa huenda akakaa ndani maisha yake yote na akose ile furaha ambayo mara ya kwanza alidhani kambe kamwa ni furaha anayonyimwa kule.
Unasikia statement ya mtu wake ni tofauti, anasema walikuwa wanapigana, so baada ya kupigana huyo jamaa akasema labda amuue ama ajiue, na kutoka hapo yeye anasema akatoroka, lakini kulingana na venye jamaa amemwaga damu mingi sana hapa chini, inawezekana huyo jamaa, siwezi waonesha hiyo mwili juu hiyo video itaangushwa, lakini kwa umbali ukiangalia huko mbele kuna mwili iko hapo. Kwa umbali ukiangalia huko mbele kuna mwili imemwaga damu mingi sana. Jamaa amededi. Sitaki kuoneshana kwa sababu hiyo video itaangushwa. So iko hivyo guys. Iko hivyo. Iko hivyo. Nani amenifanya nicheke kama